Karibu sana baby, jisikie kama uko nyumbani.
Asante. Unaishi peke yako ndani?
Yeah, naishi mwenyewe.
Serious?
Ndio maana nikakuleta.
Wow. Pazuri.
Kawaida tu. Nyumba kama hii ninazo hizi tatu. Na zote nzuri zaidi ya hii ambayo wewe umeiona nzuri.
Umejitahidi sana kwa sababu ni vijana wachache sana wenye uwezo wa kufanya vitu vikubwa kama wewe.
Nashukuru. Ila usijali kuhusu hilo. Ila cha muhimu baby, unajua ni mara yangu ya kwanza kuwa na wewe. Twende tukapumzike.
Kwani mapema sana.
Oh, madam, karibu.
Niambie labda. Asante, uko poa?
Mimi niko poa, sijui wewe.
Mimi niko poa, wajambo. Lakini mimi ndo nimekuja kukuaga, narejea Dar es Salaam.
Ndio mguu wa kutoka hivi.
Ehe, ndo naondoka.
Nimekumisi lakini.
Usijali, mimi nitakuwa nakuja, si unajua niko pamoja na wewe. Lakini vipi biashara hapa zinaendaje?
Tunamshukuru Mungu, biashara inaenda kama unavyoiona hivi. Ila kuna baadhi ya vitu pia ambavyo vimepelea madam, leo niliandaa kabisa document kwa ajili nikupe. Kuna baadhi ya vitenge vya watu vinahitajika.
Naona vimeisha.
Kuna kanga nzito pia zinahitajika. Pia kuna vitambaa ambavyo vinahitajika pia.
Sawa, usijali kuhusu hilo. Mimi sababu naondoka Dar es Salaam, kwa hiyo nitaenda kufanya mazingira afu nitakuletea mzigo. Kwa hiyo sio na wasiwasi, kwa sababu nishajua vitu ambavyo vimepelea hapa nyumbani.
Ndio.
Nitakuletea. Lakini hela si umeniambia kama jinsi ilivyokuwa.
Basi sawa. Hela ni vile vile ilivyo madam.
Basi mimi nitakusisitiza niwe makini tu na matumizi.
Haina shida madam. Na mimi pia nimekuelewa.
Lakini vitambaa si vipo au?
Vipo madam, ila vingine vinatakiwa viongezeke kama vya tight hivi.
Okay, kama hii. Okay, sawa.
Hilo haina shida madam, ila tu nikutakie safari njema. Japokuwa tumekuzoea ndani ya siku kadhaa tu
Usijali. Unajua mimi nakujaga tu, nikiamua tu muda wote unaniona ndo kama hivi.
unakuja. Acha nikutakie safari njema.
Na baki salama eh. Tutawasiliana.
Haya madam.
Haya, poa.
Baby. Sasa baby. Mimi bwana sasa hivi nataka nijiandae hapa. Shika hizi. Hizi zitakusaidia ni siku mbili tatu, sawa? Kama kutakuwa na tatizo lolote lile ambalo litatokea basi tutawasiliana vizuri, sawa?
Okay, asante.
Hamna, kawaida.
Uliacha mlango wazi?
Nahisi.
Vipi David? Mbona kama hauko sawa? David. David. Huyu ni nani?
Wewe ni nani?
Samahani dada. Naongea na David. Songea na wewe. David, huyu ni nani?
Wewe ni nani?
Dada samahani. Siongei na wewe, naongea na aliyekuleta. David, huyu ni nani?
Wewe ni nani?
Naomba muulize huyo David mimi nani yake.
David. Huyu nani?
Huyo ndiye mwenye nyumba.
Huyu ndo mwenye nyumba. Kipindi chote chokoje tapatapa, oh, mimi sijui na nyumba tatu, sijui na nini na nini. Wewe kwa matambo tu. Sasa mimi hapa sitaki kujua. Hiyo nyumba ya kwako, sijui ya huyu kinyago wako, sitaki kujua.
Ina maana David, fadhila zangu zote umezisahau. David, mimi nakulisha. David, pesa zako ndo natumia.
Samehe.
Hivi nimejitoa mara ngapi kwa ajili yako? Gari yangu unaendesha, mimi nimejitoa. David, unajiriki kunitoa na akili kwangu. Tena sasa hivi David, mimi hata kama ingekuwa ndio wewe, mimi nafanya mambo, ungejisikiaje?
Lakini Mai,
Sitaki kusikia habari ya mali. Sitaki kusikia habari za mali. David, nakuchukia. Nakuchukia wewe mwanaume. Mangapi umekula kwangu?
naomba unisamehe.
Sasa David, sina muda kusamehe mtu, sina muda.
Hayo yote mimi hayanihusu.
Sina muda sitaki
Sitaki kama sitaki kujua.
Hana nifanyika ndani ya nyumba yangu. Nataka kukalisha kidete ndani ya nyumba yako mimi.
Sasa unasemaje sasa?
Mimi kusemaje wewe? Una haki za nyumba yako. Una nini hapa ndani?
Unasemaje dada? Unasemaje?
Nasema toka nje ya nyumba yangu. David, toka na mwanamke wako ndani ya nyumba yangu siku na I say get out my house. Hapana kitu gani? Toka nje ya nyumba yangu. Nimetoka. Nje ya nyumba yako.
Wewe nisikilize basi Mai, sawa?
Hapa ni kwangu. Hapa ni kwangu, nendeni.
Sawa, nakuomba nisamehe mimi, sawa?
Nendeni. Nendeni, hapa ni kwangu.
Mai, nakuomba nenda, sawa?
Hapa ni kwangu. Nendeni.
Nakuomba unisikilize, sawa Mai?
Wewe, tena wewe.
Achana naye.
Mwache aje. Kama na uwezo wa kugombana mimi ndani ya nyumba mwache aje.
Nakuomba achana naye.
Mshenzi mmoja.
Kila huyo. Toka, toka. Nendeni toka. Nendeni toka. Toka ndani ya nyumba yangu, toka. Kwa wewe.
Unajua hiki kitabu kizuri sana.
Hicho kitabu mimi sijakimalizaga hicho. Nilisoma hapo mwanzo lakini nipaelewa elewa hapa. Unajua hata shughuli zangu hizi nirudi nianze kusoma vitabu. Mimi kijaga hapa najidondosha nikilala nimelala.
Unajua nini?
Eh.
Yaani ukifuatilia maisha ambayo yanaandikwa humo, basi unaweza kujikuta maisha yako faulu siku zote.
Hey, kwa nini?
Kwa sababu ni vitu ambavyo mimi naviona kama uongo tu hivi. Sema tunasoma kwa kuwa ndio hivyo tu, kazi za kufanya hatuna.
Hamna, ujue vitabu mara nyingine vinakuwa vinaelimisha, vinafundisha, lakini pia vinatoa majibu ya mambo huwa ambayo watu yanawasumbua. Kwa hiyo mtu unasoma soma vitabu sana utajikuta akili yako inapambazuka.
Hivi vinawafaa wale watu ambao hawana msingi wa biashara.
Hawana msingi wa biashara. Haya bwana. Mbona cheka mwenyewe?
Unajua
Takutia uchizi. Wangu unaangalia na muda. Unajua muda umeenda sasa hivi. Muda unaenda ujue.
Muda.
Eh.
Usijali. Usijali. Si unafanya kazi hapo, malizie kwanza hapo.
Poa, ngoja nipange pange hapa fresh.
Hamna shida. Umewahi kumaliza?
Ah. Naona jao. Niambie mwanangu.
Sasa ndugu yangu, kwa nini usifanye tu biashara kuuza viatu?
Ah.
Viatu.
Maana unakaa viatu lundo vile afu.
Unajua biashara ambayo mtu anahitajika kufanya, ufanye biashara ile ambayo hata ikichacha, hata isipouzika unakula. Sasa wewe ni uze viatu. Wewe mtu anaweza kukaa miaka mitatu hajanunua kiatu, nikauza viatu.
Haya bwana.
Wewe ndio mimi mjinga. Poa basi, ukimaliza kusoma hapo utanishtua ili nikutoe basi.
Haya, hamna shida, usijali.
David. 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 David.